Watu wanne waliaga dunia kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Ntulele kwenye barabara ya Maai Mahiu kuelekea Narok usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Narok, Kizito Mutoro, matatu iliyokuwa ikitoka Narok kuelekea Nairobi iligongana ana kwa ana na lori lililokuwa likielekea Narok. Dereva wa lori hilo alichana mbuga na anatafutwa na polisi kwa madai ya kuendesha gari kwa kasi mno na kusababisha ajali alipokuwa akipita trekta kukiwa na ukungu ambao ulimzuia kuona mbele vizuri. Watu wengine wanane walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok.
Na ndio lori imegonga Nissan. Dereva wa lori badala ya kuja hapa solve problem, yeye ni kutoroka na ametoa mistake, na ajali haina kinga, tunajua hivyo, lakini pia naye unaona venye amefanya na waangalii masilahi ya wananchi.
Ningeomba pia mtu akiendesha gari ajaribu kustick on lane yake wakati unafanya overtaking, uwe kwa makini na umakinike.
Tumehusunika sana kama wafanyakazi wa polisi kana kwamba kuna mmoja wetu ambaye alikuwa ndani ambaye ni kasisi wetu hapa. Ye mwenyewe ni kopro, na yeye ndiye alikuwa anatuombea. Ye ni kasisi wa polisi ambaye anaombea polisi na kuwafanyia ile maneno ya counseling. Na jana kutwa alikuwa ameenda Nairobi kufanya interview ya kuwa inspector wa polisi. Madereva wote wao ni walegevu sana na sasa wafanyi ile sheria ambayo inataka. Sijui kama ni stress, sijui kama ni kusahau kuendesha gari, sijui kama ni kiburi, na tunataka kuwaonya kwamba wajue mambo sasa si vile itakavyokuwa tena.